Samahani kwa kuingilia mazungumzo yenu.
Sandra. Sandra. Dad, I'll be back.
Oh my God. Ah, mke wangu semeni. Kwa nini? Kwa nini yote haya? Nitaanza kuona hata aibu kumtizama mtoto wa watu usoni. Umeingiwa na roho gani? Unatakiwa uniache mume wako ni focus na kutafuta pesa. Unanipa stress, nitafanyaje kazi mke wangu? Oh Jesus.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again, ah.
Najua umesikia kila kitu ulichozungumza na baba, ila siwezi kuruhusu uondoke hapa ndani.
John, usichokielewa mimi hapa sio kwetu. Hivyo naelewa mipaka yangu iko wapi. Alafu anytime naweza kuondoka nyumbani kwetu.
Ni kweli, ila kumbuka kwa sasa mimi na wewe ni wapenzi, hivyo nakubali vipi uondoke hapa ndani?
John, mimi niko sawa. Alafu usichokielewa hapo kitu gani? Mapenzi yangu mimi na wewe hayahusiani kabisa na hapa nyumbani. Naweza kukupenda hata kama nikiwa kwetu au wapi.
Lakini Sandra, sitaki kukupoteza ndani ya macho yangu, na unajua jinsi gani ninavyokupenda, hivyo siwezi kukubali uondoke.
John, kila kitu kizuri kinapatikana kwa jasho. Hivyo mapenzi yangu mimi na wewe hayawezi kukosa misukosuko.
Oh baby, I love you baby. Oh, wewe pekee nakupenda, maichunu ni wendo yangu dawa. Ubavu wangu wa kushoto tunaendana, yani tuko sawa. Unaposema unanipenda, unanifanya zinajaa
Sandra, sihitaji nikupoteze kwenye maisha yangu. Uzito wa mapenzi yangu kwako hauna kipimo kwenye mzani wowote ule dunia hii. Moyo wangu umegubikwa na kila kitu ndani ya sura yako. Nakupenda sana.
mimi na wewe katika wangu mtima baby, urojani wewe.
G. G. G jamani.
Sali, unajua unanichosha.
Yaani jamani G, si unifungulie tu hapa, nimekaa masaa 2. Nione basi hata huruma, saizi usiku.
Wewe si uondoke. Unajua utalala hapo.
Yaani G, nifungulie basi.
Yaani watu wengine bwana, ukiachwa achika mama. Mtu gani usiojua maana ya hapana? Hakutaki hakutaki, vipi wa mng'ang'ania?
Niliposikia tu sauti yako nikajua ni wewe malkia wangu.
Umenimiss baby.
Sana.
Love me again. Love me again. Love me again. Love me again.
G.
Love me again.
G.
Love me again. Love me again. Love me again. Love me again.
Mama, kuna taarifa nimezipata zimenisikitisha sana na kunishangaza. Hivi ni kwa nini unataka Sandra arudi nyumbani kwao?
John, kwani wewe Sandra akirudi kwao unapungukiwa kitu gani? Eh? Alafu kumbuka toka umezaliwa tulikuwa tunaishi watu watatu tu. Wewe, mimi na baba yako. Au umesahau?
Ni kweli tulikuwa tunaishi watatu, lakini mambo yanabadilika, zama zinabadilika. Mama, itafika wakati inabidi nioe niwe na mke pamoja na watoto. Je, tutaishi watu watatu? Haiwezekani. Lakini kitu kinachonishangaza zaidi, kipindi cha nyuma ulikuwa na Sandra vizuri sana. Kwa nini sasa hivi umekuwa hivyo mume yangu? Umebadilika sana.
John, hakuna shida yoyote kati yangu mimi na Sandra. Sandra ana familia yake na wewe hii ndiyo familia yako. Isitoshe, Sandra ni mpita njia tu. Alafu, kwa nini wewe na baba yako mnakuwa ving'ang'a kiasi hicho?
Yaani kiukweli, kwenye hili siwezi kukuelewa wala kukusikiliza, japo ni mama yangu. Sandra hawezi kuondoka hapa ndani. Hilo jambo mimi siliafiki hata kidogo. Mama, kama kuna tatizo ni bora ukasema tulisolve mapema, lakini si hayo unayotaka.
Hivi unajua unachokiongea? Au unalopoka tu kwa sababu haujui uzito wa hili swala eh?
Kwa sasa mimi ni mtu mzima, kila ninachokiongea ninakifahamu. Mama, Sandra hawezi kuondoka humu ndani, na ukizingatia pia familia yao imekuwa direct kabisa na hawana shida yoyote, wameridhia aje kuishi humu ndani. Hivyo basi Sandra hatoondoka humu ndani. Ikiwa mimi nipo humu ndani, Sandra hawezi kuondoka. Take care. Usiku mwema mama.
John mwanangu, najua haujui ukweli wowote kuhusiana na hili swala. Na endapo siku ikatokea ukajua, sidhani kama utakaribisha huo ukaribu ulionao wewe na Sandra.
Asante kwa kunisindikiza.
Mimi ndo natakiwa niseme nashukuru. Asante kwa kunipa nafasi nyingine.
Sawa, hata usijali, lakini naomba ufuate nilichokuambia. Yule Sali sitaki kumuona nyumbani kwako. Fanya ufanyavyo aondoke.
Hilo limepita bosi wangu. Nikishindwa kulifanyia kazi, basi unifukuze kwenye kampuni ya moyo wako.
Bwana. Sawa basi ondoka, mimi nishafika. Tunaona usiku umeingia.
Winnie, unajua natamani nishinde na wewe mpaka asubuhi hapa. Unajua kabisa jinsi gani ninavyokupenda. Unajua nikwambia kitu kimoja Winnie. Wewe kwangu una thamani kubwa sana. Thamani yako ni kama barafu ambalo lililauka ndani ya kiu ya koo yangu. Hivyo najikuta nakupenda tu na sijui kwa sababu gani. Ndio maana kila ninapokuona moyo wangu unafeel upendo wako. I love you.
I love you too.
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Bwana ondoka.
Nikisi.
Bwana mama atatoka.
Nikisi. Mgonge.
Ondoka basi.
Mgonge.
Baby ondoka, atatoka.
Nataka nihakikishe kama umeingia.
Uona unavyokwenda mbio, nisipokuona ta dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita. Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Baby nielewe, I want you on my side. Tuishi milele, 'cause I need you anytime. Nakupenda penda wewe, Nakutaka taka wewe, nakupenda penda wewe, nakutaka taka wewe, oh ah, ah, ah. Love me again, ah, ah. Love me.
Shikamoo mama.
Marahaba Suzi. Kumbe bado upo? Basi nikahisi umeshatoka.
Ndo natoka.
Good morning, mama.
Morning. Umekuja muda mwafaka. Mwenzio alikuwa anakusubiria.
Mama, si angetangulia tu. Maana kwa sasa kila mtu anajitegemea na usafiri wake.
Hebu acha maneno mengi. Suzi, ongozana naye huyo.
Sawa mama.
Sandra. Sandra.
Joni, Sandra wa nini? Hebu ondoka mwanangu, wahi kazini. Suzi, kazi njema.
Mama, John yuko wapi?
Ameshaondoka.
Nilisikia sauti yake nilipokuwa nyuma.
Kwa hiyo
Ameondoka bila kunywa chai, hivyo nilimletea vitafuno.
kwani ni mtoto mdogo yule? Kama ameondoka bila kunywa chai, atakunywa huko kazini kwake. Kuna shida?
Hapana.
Yaani hivyo huyu mtoto anachukuliaje mimi? Mbona mimi sijawahi kumsumbua mzazi wangu tu nirudi usiku nimgongee? We Wini! Wini! Nini, hebu njoo hapa mpumbavu wewe. Unachukulia unaniweza eh?
Yaani mama kusumbuana asubuhi asubuhi.
Yaani hii tabia isijirudie. Kama huwezi kuishi hapa, uende kwa huyo mpumbavu mwenzio huyo bwana wako huyo. Naona sasa ataka kunitawala.
Mama, mimi nilitaka tu nimkomeshe Sali, maana najikuta kama ananiweza sana, najua kupenda. Mimi nimefanya makusudi tu ili ajue kama aniwezi.
Hayo mambo yenu ya mashindano mimi hayanihusu. So unarudi usiku watu unakuja kunigongea mimi nikufungulia mlango. Wini, mimi nikufungulia mlango wewe? Mimi sio house girl wako. Iwe mwanzo na mwisho.
Sawa mama, nimekuelewa.
Kama unataka tuishi ndani kwa amani, heshima ifuate mkondo wake. Pumbavu mkubwa wewe. Mwangalie vile.
Umeondoka bila kuniaga.
Samahani sana kipenzi changu. Mama alinitoa mbio niwahi kazini. Ndio maana nikaondoka bila kukuaga.
Haya bwana, usijali. Basi endelea na kazi.
Sawa. I love you baby.
Nakupenda pia.
Ah.
Shikamoo baba.
Marahaba. Habari yako?
Safi.
Ah, hebu achana na hizi kazi zote mwanangu. Kuna kitu John amesahau. Kwa hiyo unahitaji ukipeleka ofisini. Kuna dokumenti za muhimu sana.
Ofisini kwa John? Sawa baba, lakini mimi sijawahi kufika ofisini kwa John.
Ah, hilo halina shida. Mimi nitakutumia location.
Haina shida. Ila baba, ningeomba usimwambie John kama naenda. Nahitaji nimfanyie surprise.
Utoto bwana. Okay, fine. But nashukuru kwa kunifundisha kudanganya.
Sasa nakuja.
Sawa baba.
Wini! Wini! Kwani hayo maji mnafuata kisimani jamani? Ah.
Mama nawe. Yaani unanipigia mikelele kama waniita mtaa wa pili mama.
Zidi ukifika ndani huko na mambo yako, unasahau kabisa ulichotumwa.
Sasa najisikia uvivu, natamani hata kulala.
Nilijua tu nitakuta barazani. Yaani wewe Wini, hivi hujui kama ile penzi limemshinda shetani kwa kichwani? Unaweza nyoka barazani kweli jamani? Eh? Kutwa kucha upo kwetu, unanifuatilia Wini, unanifuatilia. Haya kilichokufanya ule uje jana ili unikomoe.
Hivyo wewe binti una matatizo gani? Ukikaa unawaza nyumbani kwangu mimi unamwaza binti yangu, si ndio? Kwani una matatizo gani wewe?
Unafikiri mimi na matatizo? Ongea na mwanao, mwanao ndo mwenye matatizo. Wenzake nimewaachia na hawezi, utatumika tu udugu wangu upo. Mwangalie kwanza. Jana, oh, mimi umenimisi. Haya kakumisi, si umeondoka ukaniacha. Na sasa hivi mwenzako nimelala, nimeamka na nimepewa hela ya kula. Wewe je, uko hapa unaangalia angalia hata chakula hamna. Watizame kwanza.
Shoga yangu kama ni safari ndo kwanza nimeianzisha. Mafuta nimeshaweka full tank. Hayaishi kali yako wala chanika. Mama ujipange. Sasa hivi siendi kwa maneno, naenda kwa vitendo. Upo? Upo bibi wewe?
Mama mkanye mwanao.
Wewe hebu subiri hapo hapo, wewe hebu tulia kwanza. Subiri hapo hapo. Nimkanye mwanangu, una ndoa? Una ndoa nataka nikuulize. Usiokuwa na haya wewe. Una ndoa wewe?
Yeye ana nini pale kwa G?
Yeye hana ndoa na wewe hana ndoa, nyote malaya. Eh?
Mimi malaya lakini nimezaa yeye.
Vipi?
Shoga yangu uzee usizae. Yule bwana wako namchukua na napita naye simwachi leo wala kesho. Mimi naye paka kiama. Upo bibi?
Hivyo wewe binti una akili kweli wewe? Wewe malaya na huyu malaya, kuna mtu aliolewa hapa eh? Kuna mtu aliolewa kuzaa sababu anazaa mpaka ije kwa wewe. Acha upumbavu wako wewe. Kukurupuka kwa kuja mbio mbio katika majumba ya watu. Mwendazimu nini wewe?
Acha kunifuatilia mama, mwambie mwanao.
Ah, wewe bwana nenda zako, usipige makelele hapa.
Acha kunifuatilia.
Hebu nenda bwana wewe.
Na jana ndo kwanza mkataba mpya umelijuliwa. Mimi pale nipo na sitoki. Mwanaume hata nikikuachia utomuweza.
Wewe ukirudia kuja katika hii nyumba utaacha ugomvi na huyu, utapambana na mimi mama yako.
Mimi ndo nishalala pale na nimeamka na sasa hivi nakuja kukomesha.
Kumkoma simkomi ndo kwanza nishaogopa shoga yangu. Hii vita sasa hivi huwezi dada. Unakuja unaleta hiyo miguu eti ni miguu kumbe ni fito. Pumbavu.
Niangalie, nenda zako huko mwangalie vile.
Ovyo pumbavu wewe. Takuja nikupiga nikutoe meno yote ya mbele mwendawazimu wewe. Unamna kichwa changu eh? Umenizoea sana mwendawazimu mkubwa wewe, malaya mzoefu.
Sote wawili.
Mama hebu achana nayo mwendawazimu.
Mjinga sana. Na wewe lini hujampasua huyu? Ungempasua huyu binti huyu angekuheshimu. Maana angekuwa na alama kila siku anaisema alama ile pona Wini. Pumbavu mkubwa huyu. Limbukeni kweli wa mwanamme huyu.
John, hujapata breakfast tangia asubuhi, hivyo nimekuandalia chai.
Muda wa breakfast umeisha. Nitasubiri lunch.
John, please.
Come in. Sandra.
Surprise.
Umepajuaje hapa?
Baba amenipa documents hizi nikuletee. Na yeye ndiye amenipa location ya hapa.
Sawa. Suzi, unaweza kutupisha kidogo?
Show me meaning for mapenzi, penzi, penzi, mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Pole.
Oh, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona ta dakika.
Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita. Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Baby nielewe, I want you on my side. Tuishi milele, 'cause I need you anytime. Nakupenda penda wewe, nakutaka taka wewe.